Latifa, say hi.
I'm a butterfly, please move out the way. I'm a butterfly, please move.
All right. Okay. All right, Captain
Mmoja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen, kila mmoja ameweza kuona the way ambavyo watoto wa Tiffah, eti watoto wa Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady, nikimaanisha Tiffah, lakini pia pamoja na Nillan, tumeona akiwa wanachezea ndege ambayo ni kama private jet, ambapo watu wengi wakaanza kujiuliza a lot of things kwamba kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia na maisha yake, kwa sababu kiukweli kabisa kitu ambacho kimekuwa kikionekana ni kama vile Zari the Boss Lady ameweza kununua ndege, na kitu hicho hapo kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa watu, na watu kama vile wakijiuliza kwamba ndege hii hapa ama fast jet hii hapa ambayo Tiffah pamoja na Nillan lakini pia Zari the Boss Lady akisikika sauti yake kwa mbali kabisa imeweza kutokea wapi? Na huo ndo mjadala mkubwa sana, na hiyo hapo ndo issue kubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akiiangalia kinagaubagi, kwa sababu everyone know kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya mabinti ambao wana pesa nyingi sana, everybody knows. Na kitu hicho hapo watu wengi pia wamekuwa hawataki kuamini kama Zari the Boss Lady angekuwa na mkwanja mrefu sana na angeweza kununua vitu vikubwa kama vile fast jet. Lakini ukweli kama vile unaenda kubaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijielewa, lakini pia amekuwa wakijiamini sana, na ndio maana kile kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa upande wake kimekuwa na mantiki, lakini pia kimekuwa kikionyesha ule uwezo wa yeye vitu vyake kuweza kufanya, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa upande wake kila mmoja amekuwa aki appreciate sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wako smart sana, na hiko kila mmoja lazima akijue. Lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wangeweza kufanya chochote kitu ambacho kingeweza kushtua Afrika, lakini pia duniani kote, na ndio maana mpaka sasa hivi Watanzania wengi sana wamekuwa wakihoji kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Zari the Boss Lady ambaye tunaweza kusema ni mke wa Diamond Platnumz. Kabla ya huu mwaka haujaisha, tunaweza kuona vitu vingi sana na vitu vingi sana vitaweza kuonekana, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga kabisa vitu vingi sana ambavyo wangeweza kuzungumza kwa maneno tu, bali vitu vingi amekuwa akizungumza kwa mdomo, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimsaidia Zari the Boss Lady, na Zari amekuwa akionekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wako smart, lakini pia amekuwa akijielewa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kutaka kujua tu kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani ama ni binti ambaye wewe ungemchukuliaje, lakini day after day Zari the Boss Lady amekuwa akionekana kwamba yeye ni mmoja kati ya mabinti ambao wameweza kwenda shule, lakini pia si kwenda shule tu, ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakijielewa sana. Achana na watu stori zao nyingi sana wanazoongea kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini Zari atabaki kuwa mmoja kati ya mabinti ambao wangekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ameweza kujiheshimisha mwenyewe, kwa sababu hata siku moja Zari the Boss Lady asingeweza kuwa chini na wala mtu yoyote asingeweza kutaka yeye kuweza kumcontrol katika maisha yake, bali Zari ameendelea kuwa mmoja kati ya mabinti ambao wangeendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini mtu yoyote ambaye angeonekana maybe kuweza kumzingua Zari the Boss Lady, basi angeweza kujizingua yeye, bali si yeye. Zari amekuwa na matukio mengi sana. Unaweza kuona Zari ni mmoja kati ya wadada ambao wameweza kupewa utalii, lakini tunaweza kusema ubalozi wa kujitegemea kutokana na utalii, na hiyo yote inaonekana ni vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakifanya vitu ambavyo vina mantiki, lakini pia vitu ambavyo vimekuwa vikieleweka. So unaweza kuona Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao amekuwa akitaka kufanya kila kitu, lakini pia kila kitu kimekuwa kifanyika kwa sababu ya A and B. So kitu hicho hapo unaweza kuona the way ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima apewe respect, kwa sababu respect inahitajika kwa kila mtu, lakini the way ambavyo pia ungeweza kuishi, lakini pia the way ambavyo ungeweza kufanya kazi zako ingeweza kukusaidia sana watu kukupa heshima kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kupewa heshima. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao kabisa kila mmoja anajua anapatikana kipande kile pale cha Uganda. Uganda ndio sehemu ambapo ameweza kuzaliwa Zari the Boss Lady, lakini pia lazima uzingatie tu kwamba Zari the Boss Lady amezaliwa Uganda, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaishi South Africa, na kitu hicho hapo kila mmoja anakijua na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Zari the Boss Lady kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote ni kuhakikisha tu kwamba yeye na career yake vinaendelea kuwa juu kabisa, na ndio maana unaona Zari the Boss Lady kuna Netflix shows ambayo inakuja ambayo atakuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz. So unaweza kuona vile ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akipanga, lakini pia amekuwa akiwazua. Ni moja kati ya kitu ambacho ni bora, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho asingeweza kufanya kila mmoja, bali wangeweza kufanya baadhi ya watu tu. So Zari amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, lakini pia vyote vikionekana ni moja kati ya vitu ambavyo si vya kinyonge, kwa sababu vitu vya kinyonge vinajulikana, lakini Zari amekuwa hafanyi vitu vya kinyonge, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari amekuwa akionekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa, lakini pia wamekuwa wakijiamini, na kila mmoja ambaye angeweza kutaka kumwataki Zari the Boss Lady basi yangeweza kumtokea puani na yasingeweza kumtokea yale ambayo yeye angeweza kutegemea. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao lazima wapewe respect, lakini pia ni moja kati ya watu ambao lazima kila mmoja aelewe kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao tunaona kabisa mpaka sasa hivi kuna vitu kama hivyo hapo Fast Jet na nini, ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuongelewa katika masikio ya watu. Mpaka sasa hivi bado haijajulikana it is true kwamba Zari the Boss Lady ameweza kununua ndege au namna gani vipi, lakini ukweli utaendelea kuonekana, lakini pia utaendelea kujulikana. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Asante sana.